Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha katika siku 40 za maombi, ikiwa ni tarehe 5 Juni 2022, siku ya Jumapili, ni siku ya maombi maalum. Nikukaribisha katika kipindi hiki, na kabla hatujaanza tuweze kupata ombi. Tuombe. Mtakatifu Mungu uketie mahali pa siri juu mbinguni, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Umeweza kuwa pamoja nasi katika maisha yetu yote. Na muda kama huu na siku hii ya leo ikiwa ni mwendelezo wa maombi, tunakusihi Mwenyezi Mungu, tunapoendelea kukuomba na watu wako wanapozidi kukuomba katika shida zao mbalimbali, katika mahitaji yao, uweze kuwasikiliza, na zaidi sana Mwenyezi Mungu wakapate matokeo, wakajua hakika ya kwamba Mungu alikuwa pamoja nao na aliweza kuwatendea. Tunakusihi Mwenyezi Mungu, endelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Je, umesumbuka na tabu za dunia ndugu? Umehangaika sana kutafuta amani, magumu mengi nayo mahangaiko ndugu, yamekuchosha moyo, umepoteza tumaini. Yupo awezaye rudisha amani, ambaye akisema dhoruba hutulia, magumu yote huyarahisisha. Huyu ni Yesu, rafiki wa kweli. Yupo awezaye rudisha amani, ambaye akisema dhoruba hutulia, magumu yote huyarahisisha. Huyu ni Yesu, rafiki wa kweli. Unaweza hama kwenda huku kule, ndugu, ukitafuta msaada usiweze upata. Tunaye rafiki tena kimbilio letu, atazibeba shida na kurejesha tumaini. Yupo awezaye rudisha amani, ambaye akisema dhoruba hutulia, magumu yote huyarahisisha.
Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, uketie mahali pa juu palipotukuka. Tunasema ni asante Baba kwa ajili ya ukuu wako katika maisha yetu. Tunasema asante kwa ajili ya baraka zako zisizopungua katika maisha yetu. Tunajikabidhi mbele zako wakati huu Mfalme, tukiomba kwa ajili ya maandalizi ya mkutano utakaofanyika kule General Conference kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi. Tunaomba ukapate kuwasaidia wajumbe ambao wamesafiri kwa ajili ya mkutano huo, ukawafikishe salama, ukawaongoze vyombo vya usafiri wanavyovitumia Mfalme, ukawe dereva wao na ukapate kuwafikisha salama Mfalme. Tunaombea hata wajumbe wengine ambao watahudhuria mkutano huo kwa njia ya mtandao, ukapate kuwa pamoja nao, ukapate kuwapa hekima na maarifa yatokayo kwako. Roho yako Mtakatifu akapate kuwaongoza na mambo yote akapate kutendeka kwa utukufu wako. Ni katika jina lako takatifu tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba na kuamini. Amen.
Mtakatifu, mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa maana fadhili zako, tunakushukuru kwa upendo wa pekee katika maisha yetu Baba. Masana tena kama huu, tunaomba dhambi zetu zote ukapate kuzisamehe sawa mapenzi yako Baba. Kwa kuwa ulitufilia msalabani ili tuweze kukutanishwa pamoja katika kiti chako cha enzi, basi Baba naomba ukatuondolee dhambi zetu ili maombi yetu yapate kibali machoni pako. Masana katika mao Baba, tunaomba Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Lakini Baba, tunakushukuru kwa mipango yote ya kanisa. Tunakushukuru kwa jinsi namna ya pekee kila kitu kinavyoweza kutendeka Baba, kwa utukufu wa jina lako. Lakini pia Baba, masana katika mao pia tunakabidhi chumba muhimu cha maombi katika conference nzima, lakini katika General Conference ambao kuna mkutano muhimu unaendelea Baba. Tunakabidhi mikononi mwako. Bariki viongozi wote, bariki wale waliopangwa kwa ajili ya kuandaa watu watakaochaguliwa Baba. Tunaomba ukawe kiongozi mkuu, tunaomba ukaweza ukawachagua wewe viongozi ambao watakaoweza kuifanya kazi yako. Na hata siku utakaporudi ukute kundi kubwa likikuimbia leo Baba yetu tulikungojea. Tunasema asante maana kila kitu utaenda kukitenda sana mapenzi yako Baba. Kwa kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa wakati huu, tunasema asante kwa ulinzi wako, kwamba pamoja na madhaifu tulio nayo bado umeweza kuturehemu mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Masaa tunakuja mbele zako tukiwa wa dhambi, tunaomba ukatusamehe maovu yetu tuliyoyatenda, ikiwa ni kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kufikiri au hata kwa kutotimiza wajibu wetu, tunaomba ukatusamehe. Masaa tunakuja mbele zako tukiweka mkutano mkuu wa halmashauri ukiwa huko St. Louis Marekani siku hii ya leo, tunaweza ukasaidia mkutano uweze ukaenda vizuri, na pia hata wasafiri wanaosafiri kutokea sehemu mbalimbali wakaweze kufika salama. Na pia tunaomba kwa ajili ya mkutano wa JC ambao utaendelea. Yesu, tunaomba uweze ukajitolea watu wako ili kwamba akaweze kufanya kazi yako vyema na jina lako kutukuzwa. Naomba na kushukuru katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, natumaini umebarikiwa katika kipindi hiki. Nikukaribishe tena katika kipindi kijacho, na tunapofunga tupate kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Mibaraka yako na izidi kuwa pamoja nasi. Na wasaa huu tunapofunga kipindi hiki, lakini tunakumbuka viongozi wetu katika kanisa hili, wazidi kuwabariki katika ngazi zote, katika union mpaka field. Mwenyezi Mungu ukawe pamoja nao, ukazidi kuwatumia sawa na mapenzi yako, zaidi sana waongoze katika njia zao. Na tunapokuwa tukiendelea na shughuli zingine katika maisha yetu, uzidi kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umetusikia na utatenda sawa na mapenzi yako. Tunaomba ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen.